Ni mmoja kati ya watu ambao mnatamani na mnafurahi kuona hivi familia ya Mr. Gamba ikiendelea kuteseka na kunyanyasika, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii. Lakini pia twende mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mwishoni utaniachia comment yako, share pamoja na like kuhusiana na hivi vitu ambavyo ninakwenda kukwambia. Tuliona katika episode iliyopita ni kwamba Tina alikuwa anatafuta pesa na akihangaika sana ili kusudi kuweza kukizi mahitaji ya yeye pamoja na baba yake, na lengo lake kubwa lilikuwa ni kwamba akipata pesa basi aweze kutenganisha chumba, kwa sababu kwa umri alionao Tina si vizuri na si stara mtoto wa kike wa umri wake kuishi chumba kimoja na baba yake. Na baba yake akamsihi sana atafute kazi, lakini Tina akasema kabla sijapata kazi basi ni vyema tuuze vitu vyetu vya thamani ikiwepo pamoja na simu na vitu vingine ili kusudi tuweze kupata simu, ili kusudi tuweze kupata chumba ambacho kitatufanya sisi tupange chumba kimoja cha kwangu kingine cha wewe baba. Na babake alikubaliana na wazo hilo la mwanae, na tukamwona Tina amepeleka vitu vyake kwa yule Amosi mpenzi wake wa zamani, akiamini kwamba anaweza kumsaidia na kuweza kuuza vitu vyake. Lakini cha kushangaza, siku aliyoahidiana kuja kupokea pesa zake, basi Tina anapiga simu ya Amosi, simu yake ikawa haipatikani, na baba yake akawa anamfokea kwa kumwambia kwamba tunahitaji pesa, sasa inabidi ufuatilie hivyo vitu vyako huko ulikopeleka, kwa sababu hilo ndo tumaini letu la mwisho. Na Tina akaamua kufunga safari kwenda mpaka maskani ambapo alikuwa anaishi Amosi. Kufika pale bwana, kitu kilichokishangaza ni kwamba kwanza anafika pale mlango umefungwa, lakini pia amemsubiri mtu mchana kutwa mpaka inafika usiku, hakuna mafanikio. Na alishangazwa sana baada ya kumwona yule kijana aliyefika pale akawa anapiga stori na mpangaji mwenzake kwamba Amosi amehama jana usiku akiwa na mwanamke wake. Amesema yeye kwamba amechoka sana kuishi maisha haya ya uswahilini, basi anakwenda kuishi maisha ya kifahari kwa sababu kuna pesa ambazo amezipata. Tina alipata mshtuko mkubwa sana baada ya kusikia taarifa hizo za kwamba Amosi ameondoka na mwanamke mwingine na akidai kwamba anakwenda kuenjoy life kwa sababu ameshapata pesa. Tina alionekana kuumia sana na kulia sana na hakuwa na chaguo jingine wala namna nyingine ya kupata pesa kwa sababu tayari ile ilikuwa ni pesa yake ya mwisho ambayo alikuwa anaitegemea na baba yake alikuwa anaisubiri hiyo hiyo. Hawana uelekeo, hawana mbele wala nyuma. Na muda huo mama yake Tina ameamua kuwasaliti na amechukua pesa zote, amechukua na vitu vyao vya thamani na kuweza kuondoka navyo, amewaacha weupe kama walivyo. Sasa wewe kama shabiki yetu, ukiwa kama mtu ambaye unaifuatilia sana movie hii ya Penzi la Mtoto wa Bosi na Dada ya Kazi, una cha kusema kipi kuhusiana na haya maisha ambayo familia ya Mr. Gamba inapitia? Kwa sababu familia ya Mr. Gamba walijiona wameweza sana na walijiona wamewini sana baada ya kupata mali zile za unyang'anyi kutoka kwa Mr. Maro, lakini Mungu anasema hawezi kumwacha mja wake. Dhambi unayoifanya ni lazima malipo yake utayapata hapa hapa duniani, na saa hizi familia ya Mr. Gamba inayaona malipo yake. Lakini pia huku kwa upande wa Dennis ni kwamba mara ya kwanza alikuwa ni msaliti kwa Maru, akaja kwa Mr. Gamba akamsaliti pia, na sasa hivi na yeye amesalitiwa na mkewe ambaye alikuwa ni Latifa, mtu ambaye alimsaliti na alimterekeza akamwacha kijijini na mtoto wake. Maisha yakawa ni magumu sana kwa Latifa. Alichokifanya sasa hivi ni kama analipa kisasi kwa Dennis kutokana na yale maisha ambayo alimpatisha maisha magumu sana. Latifa ameona ni vyema aweze kulipiza kisasi kwa Dennis. Movie yetu inakwenda kwa visasi na inakwenda kwa vile ambavyo utafanya unalipwa kwa yale ambayo umeyafanya. Lakini pia huku kwa upande wa Kelvin ni kwamba mpaka sasa anaonekana bado hajapatana na mpenzi wake Loveness. Loveness ameonekana ni mwanamke fulani hivyo kumjali sana mama yake na Kevi, lakini Kevi yeye bado haonekani kabisa katika ramani za kumsamehe Loveness kwa sababu anaamini kwamba Love ndiye chanzo cha kifo cha Kendi. Sasa wewe una kitu gani cha kumshauri Kevi kwa hali hii ambayo anaifanya, anayemfanyia Love? Kwa sababu Love amekuwa ni mwanamke ambaye yuko karibu sana na mama yake na amekuwa akimhudumia mama yake kwa mapenzi yote ya dhati, lakini Kevi haoni kabisa wema huu wala utu huu ambao Love anaonyesha kwa mama yake. Basi komenti yako ikihusika hapo chini kuhusiana na haya mambo utakuwa umetisha kinoma noma, lakini la muhimu tu hakikisha umesubscribe. Kwa kufanya hivyo basi utajijengea nafasi ya wewe kupata episodi zinazofuata kwa wakati zaidi, na utafanya kwamba sisi tuone kwamba wewe una support sana. Basi endelea kwa pamoja nasi mpaka mwisho wa movie hii, na tunathamini sana support yako. Mpaka wakati mwingine, bye bye.